Nitawaambia waziri wa mambo ndani alikuwa akihojiwa na nimeona kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Amenisikitisha sana na sidhani kama anastahili kukalia ile ofisi hata kwa masaa 12. Na ni wito wangu kwa rais. Wito wangu kwa rais, naamini itakuwa hivyo, hawezi kumwacha waziri kama huyu kwenye ofisi ya serikali inayoshughulika na mambo ya ulinzi na usalama wa watu kwa masaa mawili yanayokuja mbele. Na ni matumaini yangu kwamba yuko hapo temporary tu. Jana ameongea habari kidogo, briefing habari ya watu waliofanyia assassination, waliojaribu kumfanyia assassination Mheshimiwa Lissu, na habari ya Beni vile vile hali watu ambao maiti zinakutwa zimetupwa pembeni mwa bahari. Ni hatari katika na ni hatari kubwa sana kwamba leo una nchi imejengwa katika utamaduni wa maiti zikiokotwa linaonekana ni jambo la kawaida. Toka tabia hii ya maiti kuokotwa imeanza, maiti ambazo zimekwishaokotwa ni maiti nyingi sana. Lakini unaona kauli kama ni watoto wameokota zambarawe ama watoto wameokota maembe. Haya ni maisha ya watu. Na ukiangalia sasa waziri wa mambo ya ndani katika taifa hili. Habari ya shambulio la Mheshimiwa Lissu na amesema kwamba hawana mpango wa kuleta serikali haina mpango wa kuleta wachunguzi wengine wa kusaidia jeshi la polisi. Ni hofu kwa sababu anajua nini kiko nyuma pazia. Lakini sema tu kwamba Mwigulu anasema ile gari iliyokuwa ikimfuatilia Lissu, ile gari imeonekana iko Arusha na haijawahi kufanya. Gari ikiwa suspect, waziri asemi imeonekana iko Arusha na haijawahi kutoka Arusha. Gari ikiwa suspect, maana watu wanakuwa responsible. Lakini ukweli ni kwamba watu wanatumia plate number fake kwa ajili ya matukio. Sasa leo yeye mwenyewe kama waziri wa mambo ya ndani, toka Lissu amepata shambulio hilo hajawahi kurusha hata mguu Nairobi, hata kwenda kuongea na waziri wa security kwa ajili ya mwenyewe wazunga mkoa wala kuona kaenda nchi. Ni wazo tu la kawaida kwamba kama huyu ndio kwa risasi na amekumfuatilia. Jana anaongea vitu vyepesi vyepesi watu na mtu alio kabisa kwa tukio Mheshimiwa Lissu limefanywa na nani na ya kuteza kwa nguvu, sababu awaza kwamba pengine atakayefuata ni yeye, na serikali ijue tu kama tukio hili aliko connected maana na kama hiyo ni mbaya, sasa itamfuata waziri wa swali hili jibu wa kabisa na sio kabisa mepesi kabisa kama alikuja nao jana. Kwa mimi wangu huyu mtu wake za kukaa kwenye ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani zinahesabika, na mtaniambia nyinyi waandishi wa habari, mtaniambia. Ameongelea habari ya Ben Saanane. Ben Saanane ana mtoto, ana rafiki, ana wanachama, anasema hajui kama hajapotea. Fahamu sisi polisi hawafanyi utafiti wa kina juu ya Ben Saanane. Anasema haijulikani kama amekufa ama kama hajafa aletwe basi. Kama polisi wameshindwa kumtafuta watu waliomteka Ben Saanane, mpaka leo waziri wa mambo ya ndani anasema hajui kama Ben Saanane amekufa ama yuko hai. Polisi hawa hawawezi kabisa kufanya utafiti wa nani alihusika na tukio la Lissu. Ndio maana tunasema kwa sisi pia tuna respect vyombo vya usalama, tunataka polisi vya nje, sio anaongea ukili anaongea kirahisi sana. Kwa tuseme tu kwamba fanya najua walikuwa wamsaidii, na mimi na uhakika kabisa safari zake katika ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani siku zake zinahesabika. Maisha ya watu yanapotea, watu wanaumizwa, uchungu unaendelea kukusanyika kwenye mioyo ya watu. Hali inazidi kuwa mbaya, chuki ni kubwa sana katika taifa hili, kwa sababu vile vile wananchi wanaona hakuna msaada. Mimi ni leo namuona waziri wa mambo ya ndani anaongea kile katika mambo yanahusu damu ya mtu kama mbunge, watu ambao ni political exposed person wanapotea, wanapigwa risasi, alafu commitment ya serikali ni hii. Nyie waandishi na wananchi mtakuwaje? Mimi ni wananchi sasa kwa nguvu sio leo.